For a very long time, residents of Basir-Lakoley and Eldas town in Wajir County have been cut off from the rest of the country due to seasonal rivers believed to be from Ethiopian highlands. In 2010, 10 people died after they were swept away by flash floods, which had also caused trails of destructions. However, the situation could change after the government commissioned a 75 million 1 kilometer drift.
Ile mwaka juzi peke yake tulikosa zaidi ya watoto 10 kwa hii barabara ambaye Laga napitia. Kwa vile watoto wakitoka shule, we mwenyewe unajua hakuna mtu anaweza kuzuilia, wengi wao wanaenda nje wakitaka kukata hii kupita hii maji ya Laga inachukua. Zaidi ya watoto 10 tumekosa. Sasa alhamdulillah, sisi tunasema asante kwa hii huduma ya barabara ambayo tumetengenezewa.
Ukitoka kutoka hapa mpaka Basir ni karibu kilomita 90, na hapo ndio mali yetu iko. Wakati CS Wamalwa alifika hapa na wewe pia ulifika, mlishuhudia Laga vile inaleta maji kutoka Ethiopia inapita hapa, ni kama seasonal river.
Speaking in Eldas, Principal Secretary for Department of Infrastructure, Professor Paul Mariga said the bridge will not only boost trade and businesses in the region, but will also take government services closer to the people.
Tukiangalia huku ni pahali ya wafugaji, na kwa hii daraja sasa tutapata faida kwa ile mifugo itakuwa inaweza tolewa Bashir na Lokole ikafika Eldas kwa urahisi. Tena kuna hii area kama hii saa zingine inakuwa na ukame, na ni vizuri gari ya maji ndio hiyo inapitia. Hiyo ndio nilikuwa nataka niseme, hizi gari zitakuwa zinavuka rahisi sana, so ukame haitachapa watu.
Eldas Member of Parliament Adan Keynan thanked the government for positively changing the life of pastoralists by bringing development to the grassroots.
Mungu ndio anajua ile iko mbele, lakini lazima tujihitaji kupanga maendeleo kulingana na taratibu ya serikali. Na sisi tukiwa wakazi wa Eldas hapa, kazi yetu ni kuhakikisha mpangilio ya maendeleo kutoka serikali yetu inatufikia na inatufikia kwa njia thabiti, ile njia inatakana na inajulikana.
The principal secretary also said residents will benefit from the construction of 600 million roads project in the constituency, a move that will further enhance development in the region.
Mtu ambaye anasoma gazeti, kama umefungua gazeti ya Nation ukurasa wa 33 ama Star Newspaper ukurasa wa 7, utakuta jina Eldas hapo ndani. Hapo ndani tunatangaza umuhimu wa maendeleo ya Eldas. So kwa hiyo gazeti utakuta advertisements ambayo inasemaje, ndio mtu ambaye haamini, leo tunasema aamini asiamini, kwa gazeti ambayo inasoma na kila mtu Kenya, tunasema hapo serikali imetenga pesa 0.6 billion shillings ya kujenga barabara kwa mji wa Eldas.
Jamal Mohamed Adan, Alpha TV, Eldas, Wajir County.